Okay, bana mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level TZ. Leo tunao wakali wa muziki wa Bongo Flava The Mafik. Tunaenda kupiga nao story nyingi tuweze kupata vitu viwili vitatu kutoka kwao, especially watu ambao wanafanya fresh kwa sasa hivi. Eh bana, inakuwaje basi?
Poa sana, ni aje?
Poa, mambo anasema Okay, tunaona mko katika show ya nyama choma hapa.
Fresh kabisa.
Kitu gani ambacho mmeandalia mashabiki katika usiku wa leo?
Ni kitu kizuri tu, watarajie kupata burudani ambayo wanatarajiaga kuipata kutoka kwetu.
Na tumeona hizi siku kama wiki mbili au mwezi uliopita kuna skendo ziliingia kwamba mko tofauti kidogo na management yenu. Hili swala kama nyie The Mafik mnaizungumziaje?
Hiyo sio skendo, ile ni ukweli na sio kama tuko tofauti. Tumehama sehemu, tumeenda sehemu nyingine kuendeleza biashara na bado tunaendelea kupiga nao story na tunawasiliana nao na kushauriana nao. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu.
Kwa hiyo hamna matatizo yoyote kati yenu na management yenu?
Kuna matatizo, ni burudani, cheers kama kila siku.
Okay, Amare inakuwa poa poa.
Kama kawa.
Surprise gani unaenda kuionyesha siku ya leo?
Amna, yani The Mafik hatuna surprise kwa mashabiki zetu. Wao wanajuaga sisi moto tu. Yani wanajua tunachowapa, kwa hiyo hakuna surprise.
Okay, kama The Mafik leo mnaonekana mmewaka kabisa. Labda ni mtu gani ambaye amehusika katika upande wa mavazi?
Mimi kani design Mbalamwezi, Mbalamwezi ka designiwa na Rhino, Rhino ka designiwa na Mbalamwezi pamoja na, yani kiukweli sisi huwa tunajiangalia wenyewe, tunaambiana hapo sawa, hapo sio sawa, basi.
Kwa hiyo hamna designer yote ambaye amehusika hapa?
Kuna
Mbalamwezi.
Bwana tusha sana. Faza inakuwaje?
Kama kawa.
Naona wewe ndo kaka mkubwa, unaonekana mkubwa kuliko wenzio wote, seti?
Na mwili mkubwa kuliko wenzangu, lakini sio kama ndo kaka mkubwa.
Kwa hiyo hapa mkubwa ni nani katika hapa?
Mkubwa huyu hapa.
Kwa hiyo mzee baba ndo mkubwa, seti?
Mimi ndo
Sasa mbona wewe unaonekana kama ndo mdogo kuliko wote?
kwa sababu mtu akiwa mkubwa sana anakuwa hajua kujitengeneza mazingira.
Bwana noma sana wazee bwana, mimi nawatakia show nzuri na tunafurahi kama Top Level TZ kupiga story na nyie. Labda neno moja kwa mashabiki wenu ambao wanawapenda kama The Mafik, mnaweza mkaambia nini?
waendelee kutufuatilia na wasubscribe kwenye YouTube channel yetu basi.
Okay, na ngoma mpya labda tutegemee kuona lini?
Wakisha subscribe ina maana kila tutakachokitoa watakutana nacho.
Wanaringa kwani shinga lumesha timba na vimba.